Yes. Kuna biashara ilikuwa inafanywa huko, hao ndio wanajua, sisi hatujajua. Kama wanakataza watu wa habari wasiongee, sababu gani baba? Sababu gani saa hizi wanataka ukweli julikane, na watu wa habari wataki kuingia huko ndani, na huko ndani kuna watu huwa walikuwa na nyonga wenzao. Kuna biashara ndugu yangu hapa Kenya, biashara ziko tofauti tofauti baba, lakini vile mtu anapata pesa yake huwezi kafuata zaidi. Ukifuata wewe ndio utauliwa.
Bonga na Sir Newton.
Bonga na Sir Newton.
Bonga na Sir Newton.
Kayombo tole tubombo tonge na Saniumbu tuton. Siku zombo tote.
Bonga na Sir Newton, sauti ya Mkenya isikike.
Ezekiel wajaanza, si ni serikali walijua jukumu yao. Kwa nini saa hizi ndio wanajitokeza? Wakati walikuwa wanaanzia kanisa walikuwa wapi? Saa hii ndio wanaona kama vitu zimeshaharibika. Kazi yao ni kulinda nchi ama kuangalia mwenendo za watu wengine ama kuchunguza. Wakati kanisa ilianza walikuwa wapi? Saa ile na watu walikuwa na kufa pale, si walikuwa na DCI na walikuwa na watu wote wenye wanachunguza hiyo kitu hapo chini. Lakini mambo ya kanisa siwezi kaongea zaidi, kwa maana kanisa iko na mambo mingi. Kuna wenye wanachukua pesa na kuna wenye wanaitisa pesa ndio upeleke ubarikiwe. Kwa nini wajakataza hao watu? Wanatoa pesa kwa watu.
Umeweza kuzungumzia swala muhimu sana kusema kuwa serikali
hiyo barua wanachunguza sababu gani, na hawa ndio walipea. Wacha nikuambie, saa hizi wanataka barua. Wakati wakina Jeremia na wakati alikuwa anaitwa na Mungu, alikuwa ameenda shule gani? Na Yohana walienda shule gani? Hawakuenda theology. Na hiyo theology wa sahi wanasema hawa ndio wenye wako na barua ya theology na wanafanya kinyume, kwa maana wanaongea Kisungu. Na wenye Mungu kuna mwito, Mungu anaita mtu, na mwenye ako na mwito ndani yake hawezi katenda mabaya, lazima atende mazuri. Yes.
Lakini ukisema kuwa serikali ilikuwa wapi?
Habari. Wakati watu wa habari walikuwa naingia huko ndani ndio wajue chanzo za hii maneno. Walikataza watu wa habari na wanafukuza. Sababu gani walikuwa wanafukuza hii watu? Walijuaje kitu gani iko pale? Na watu wa habari ndio wanawaeleza wananchi vile nchi inaendelea. Walikataa sababu gani? So nyinyi pia mjiulize ni nini, sababu gani? Kuna kitu wanajificha. Hiyo ndio ukweli.
Na kama wanajificha, mbona basi unajua hadharani wanatuonyesha kuwa wamewashika wale
ugali. Na ulikuwa unataka kukula ugali. Na ugali umekuta kama maji imezidi unga. Sasa unataka kukunywa uji. Lazima kila mtu atajua huyu alikuwa anataka kufanya nini? Kupika ugali. Saa ile ugali sasa huwezi kupika, sasa imekuwa uji. Lazima kila mtu atajua ukienda kwake kuomba nini? Unga. Hiyo ndio kitu baba, hiyo ndio kitu. So hao watu neno la Bwana ni kitu ya ukweli. Lakini watu wetu walikuwa wanasema watu ni watu wa kanisa. Ndugu yangu, no, mtu ya kanisa kuna vitu zingine yenye inastahili ufanye na kuna yenye haitakikani ufanye. Ukifanya mazuri unafanyia wewe mwenyewe, ukifanya mabaya unafanyia wewe mwenyewe. Hawa ndio wenye walikuwa na hao watu. Saa hizi kwa nini wanasema hao watu ni watu wabaya? Wanakamata hii watu, na hao ndio watu walikuwa wanashirikiana nao. Wakubwa wako pale ndani. So hatuwezi kaongea zaidi ya hayo, kwa maana Mungu ndiye anajua ukweli ya binadamu. Yes. Kuna biashara ilikuwa inafanywa huko, hao ndio wanajua, sisi hatujajua. Kama wanakataza watu wa habari wasiongee, sababu gani baba? Sababu gani saa hizi wanataka ukweli julikane, na watu wa habari wataki kuingia huko ndani, na huko ndani kuna watu huwa walikuwa na nyonga wenzao. Kuna biashara ndugu yangu hapa Kenya, biashara ziko tofauti tofauti baba, lakini vile mtu anapata pesa yake huwezi kafuata zaidi. Ukifuata wewe ndio utauliwa. Kuna wenye wako pale wanauza mboga, lakini vile mboga yake anataka kuuzika haraka, yeye ndiye anajua mahali alienda. So kanisa sio mahali pa kufanya biashara.
Kanisa ni mambo ya kumadili, kubadilisha maisha ya watu wa nini, watu wa familia, watu wa kijiji. Hiyo kanisa ikiingia mahali inalekeza watu, hata kama kuna umagaidi, kanisa inapunguza hiyo mambo ya umagaidi. Lakini saa hizi, je, kanisa iko kila mahali na umagaidi imezidi zaidi, kwa maana wafuati neno la Bwana. Kuna biashara ya watu wako hapo ndani wamejificha na mambo ya kanisa. Kuna sahii wanasema ati wanaume wanyue aoe mwanaume mwenzake, kanisa imekataa, na wenye wanakubali ni wenye wanajua na wenye wamesoma, wako na roho wa Bwana, wenye wanasema kanisa sio mahali pa kuchezea. Wewe ukikaa na mwanamke na mwanamume mwenzako mtazaa lini? Na ukikaa na mwanamke mwenzako watazaa namna gani? Na wenye wanakubali hii sheria ni wenye wamesoma. Hiyo sio biashara ama hiyo ni biashara?
Biashara.
So hiyo ndio nakwambia saa hii mambo ya kufuata Mackenzie na hiyo nini, hao ndio wanajua mahali walikutania, sio ya yetu. Hao wenye wanachukua mali ya setani wacha wachukue tu, lakini dakika ya mwisho itajulikana. Yes.